Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Bana, hivi karibuni kumepigwa mechi nyingi sana. Mbeya City walicheza na Simba hivi karibuni na kutoa draw. Hasa bwana, kuelekea kesho mechi ya Mbeya City na Yanga, makocha wamezungumza mambo mengi sana. Hapa tumsikilize kocha wa Yanga msaidizi alichokisema.
Siwezi sema kama muda wa kujiandaa ni mkubwa sana juu tumekuwa na mechi Jumanne, safari kurudi, lakini tumewekeza sana kwenye recovery ya wachezaji wapumzike, mazoezi mepesi mepesi. Tunajua tunaenda kukutana na opponent mwenyewe iko tough. Tunajua ugumu wa mechi ya kesho, lakini na sisi tumejiandaa vizuri kiakili, physically, tactically kwa kukabiliana na Mbeya City. Tunajua hata tusiangalie hizi mechi za hapa karibuni penyewe, ni kweli Mbeya City wamefanya vizuri. Hata mechi mwaka jana katika uwanja wa Mkapa tumetoka suluhu na Mbeya City. Sasa tunajua kama ni watu wenye wanatupatiaga challenge nzuri na kubwa, lakini kesho tuna imani kama performance ya kwetu itakuwa nzuri, juu tutafute hizo pointi tatu za kesho. Ni kweli kuna wachezaji wamekosekana juu ya reasons mbalimbali tofauti, lakini pia kesho panapaswa kuwa mabadiliko juu leo tuko tarehe 25. Naweza sema kama tokea tarehe 1 mpaka leo 25 tumeshacheza michezo misaba. Ni kusema ni michezo mingi sana, hakuna mtu anaweza kahimili kucheza hiyo michezo yote dakika 90. Sasa kwa hiyo tunapashwa kufanya mabadiliko, lakini mabadiliko yenyewe hataadhiri balance ya timu, lakini pia kuna wachezaji wenye wamerudi kutoka kwenye majukumu ya timu za taifa kama Aziz Ki na Djigui Diarra. Pia Yannick Bangala amerudi kutoka kwenye suspension yenye ilikuwa imemweka nje kwenye mechi inaisha ya Dodoma Jiji. Lakini pia tutakuwa mchezaji kesho na yeye atakosekana juu ya kadi tatu za njano. Atakuwa suspended ni Faisal Salum. Ni timu yenye ukiangalia mwaka jana huu mwaka hata wamebadili mwalimu, ni timu inacheza sana sana direct football, tumia wa striker wawili Tariq Seif na Sabilo. Mwaka jana alikuwa na Paul Nonga na yeye na kiwango kizuri. Ni timu iko aggressive, ni timu iko physical. Kila kwenye uwanja wako kwenye kila aina ya battles. Sasa na ni timu pia ina tofauti na timu zingine inaweza ikacheza dakika 90 kwa ile ile intensity. Kuna wengine wanacheza dakika 60, 70 wanaanza kushuka, unapata unakutana dakika 20, 25 za mwisho uko vizuri. Lakini Mbeya City ni timu yenye ukiangalia physicality ya kwao na endurance inaenda mpaka mwisho wa mchezo. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho itakuwa mechi ngumu, mechi nzuri, lakini tuna imani ya chenye tumeandaa kitafanya kazi kesho. Gisi tumekuwa tunazungumza kuhusu hilo swala, kitu kikubwa ni kwenda kwenye kila mchezo unaupatia umuhimu wayo. Kila mchezo unaupatia umuhimu wayo. It doesn't matter kucheza na Azam, kucheza na Singida, kucheza na Dodoma, kucheza na Simba, kucheza na Ihefu. Kila mchezo uingie na commitment kubwa. Kila mchezo uandaliwe kwa hali ya juu. Kila mchezo umheshimu mwenye mnaenda kucheza naye paka pale dakika 90 zinakamilika. Na kitu kikubwa ni yale maandalizi ya mbele ya mchezo. Wachezaji wakaona kama yale maandalizi Magumu unafanya siku ya kwenda kucheza na timu inaitwa kama ni kubwa, wayaone pia na hata kwenye timu inaitwa kama haiko vizuri kwenye ligi, wakaona consistency wakati wa maandalizi, ni wajue pia kama hii ni Young Africans, ni timu kubwa yenye inahitaji matokeo kila siku. Na hiyo pia wanajua kama naweza sema kama mwezi mmoja umepita hapa, wakati matokeo alikuwa hapatikani wakati wa Champions League, Club Africain mechi ya kwanza nini, wanajua pressure yenye inakuja pale. Sasa ndio maana kila mtu penye iko anapaswa kufanya nguvu yake yote kwa kusema tujiandae vizuri katika kila mchezo. Asante sana kutukumbusha hiyo juu hiyo kabisa ni kitu chenye hatujawahi kuongea kuhusu hiyo record. Ni kweli ni record nzuri. Record inaleta heshima kwa klabu, inaleta heshima kwa klabu, inaleta heshima kwa mashabiki. Lakini kitu kikubwa ni kuandaa mechi ya kesho, kutafuta zile pointi tatu, tukaona kama wenzetu kuna gisi wamefanya hizo mechi, hizo pointi tatu zinaweza zikatusaidia kiasi gani kufanya step ya kwenda mbele na kujitofautisha na wale wenye wako nyuma yetu. Hicho ndio kitu kikubwa kinapaswa kuwa na kiko akilini kwetu. Tutumie maybe wakati wa kesho kufanya ile step yenye tunaamini kama kiasi inaweza ikachangia kusogea mbele kuliko wenzetu. Kitu wategemee kuona Yanga yenye wanaona kila siku, watu wenye wana njaa ya matokeo, watu wenye wanacheza kwa kutafuta matokeo na kwa malengo makubwa, na pia wajue kama pale kila mtu atatoa jasho yake ya mwisho kwa kusema klabu ifanikiwe katika hiyo mechi ya kesho.
Kocha wa Mbeya City naye bwana amefunguka yake, akasema kuwa yawezekana kuwa Yanga ni timu bora sana, lakini haogopi kucheza nayo na amejipanga kuwakabili na mbinu zake ambazo ameweza kuziandaa kumkabili Yanga. Msikilize alichokisema.
Nashukuru Mungu kwa kutufikisha siku hii salama. Tumesafiri, nafikiri tumetumia siku nzima. Tumeingia jana majira ya mchana. Nashukuru Mungu wachezaji wetu wako kwenye hali nzuri. Nafikiri leo tutafanya mazoezi yetu ya mwisho kwa ajili ya kuona namna gani kesho tunaenda kushindana na Yanga. Sio kushindana tu, lakini kwenda kupata matokeo.
Nakaribisha maswali.
Shukuru kwanza, sisi kama Mbeya City toka ligi inaanza tulijiandaa kwa maana ya kwenda kucheza ligi. Linapokuja swala la unacheza na nani, na kwa ni game plan yetu ambayo kama technical bench tunaiandaa kwenda kucheza na timu husika. Kwetu sisi matokeo yaliyopita yamepita. Tunaamini kesho tunaenda kucheza na Yanga. Tuna game plan yetu ambayo tumeiandaa kwenda kucheza. Yanga sio timu ya mchezo mchezo. Tunaheshimu, ni timu kubwa lakini ina wachezaji ambao wanaweza kukuadhibu muda wote ukifanya makosa. Tunalijua hilo. Timu ina performance ya hali ya juu lakini na sisi wenyewe tuko vizuri. Kwa hiyo tumejiandaa kwa maana ya kwenda kucheza na Yanga tukijua ubora wao, lakini tunajua pia madhaifu yao. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la muda tu kuomba Mungu wachezaji wetu waamke kama ambavyo tunaamini wapo kwenye kiwango chao. Nafikiri tutapata matokeo.
Swali nafikiri.
Nashukuru, nimesema awali kwamba tunajiandaa kucheza na Yanga. Na sisi tunawajua Yanga. Ni kweli unavyosema tumepata sare nafikiri ya 4 nyumbani. Sio kitu kizuri. Kwetu sisi malengo yetu yalikuwa sio kupata sare hasa kwenye uwanja wa nyumbani, lakini tumeweza kushinda mechi ya nje lakini tumeweza kushinda mechi ya ndani. Kwa hiyo sisi tunawaandaa wachezaji wetu kesho kwenda kupata matokeo. Nafikiri jambo la muhimu ni wachezaji wetu wanaamka vizuri na tunamwomba Mungu aamke kama ambavyo tumewaandaa. Nafikiri tutapata matokeo kesho kwenye uwanja wa Taifa.
Karibu.
Eneo lenu la kujidai ni uwanja wa Sokoine Square, kwa maana eneo la kuchezea ni tofauti na uwanja wa Mkapa. Na.
Wapa ugumu kuandaa game plan.
Ni kweli unachosema, lakini viwanja vyote hivyo vinatumika kwenye michezo ya ligi kuu ya NBC Premier League. Na tumecheza nafikiri Mkapa hapo mwaka jana, tumecheza na Yanga, tumesare pale. Kwa hiyo uwanja kama nilivyosema, maandalizi yetu sisi yako kwenye kushiriki ligi. Haijalishi unatumia uwanja gani. Hatuna kiwanja kigeni kwenye ligi yetu kwamba kuna kiwanja sasa hivi labda ni kipya, ni viwanja vile vile ambavyo tunatumia kwenye ligi toka msimu ya nyuma. Kwa hiyo naamini kwenye hilo sisi tumejiandaa kama nilivyosema. Tumejiandaa kwa maana tunacheza away, lakini na timu ya aina gani? Tunajua Yanga wako kwenye performance ya hali ya juu na sisi tuko kwenye performance vile vile. Nafikiri cha msingi tusubiri dakika 90 kesho majibu yatapatikana.
Kiujumla tu sisi kama wachezaji mpaka sasa hivi tuko vizuri, tuko imara kabisa na tuko tayari kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mwalimu kisha play part yake kamaliza, kilichobaki ni sisi tu kwenda kutimiza zile asilimia chache ambazo zimebaki. Tuko na game plan yetu ambayo mwalimu tayari kishaiandaa, kwa sababu kila mechi tunakuwa na game plan. Umeona? Kwa hiyo mwalimu kishatupatia game plan, anachosubiri tu ni sisi kwenda kuitekeleza katika dakika 90 za mchezo wa kesho. Unajua mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu kwa sababu Yanga wako katika piki nzuri, lakini na sisi wenyewe tuko katika ubora wetu. Cha kwanza tunawaheshimu Yanga na tutaingia na tahadhari kubwa sana. Tunajua ubora wao na ndio maana nikasema awali kwamba na sisi wenyewe tuko katika ubora wetu. Na ili uweze kuwa bora zaidi lazima upate matokeo katika timu iliyo bora. Kwa hiyo sisi tumejipanga katika hilo.
Swali?
Sema mwalimu awali, sisi tulijiandaa na mechi zote za ligi kuu. Umeona? Na baada ya kupata matokeo ambayo ni ya suluhu katika mchezo na Simba, haikuwa plani yetu. Tulikuwa katika uwanja wa nyumbani, tulihitaji kupata pointi 3. Umeona? Lakini hiyo pointi moja pia sisi tulishukuru kwa sababu ni matokeo ya mpira, lakini hapa sisi tumekuja kuonyesha ubora wetu, tunataka kuthibitishia umma kwamba tuko katika ubora wetu, tunahitaji matokeo.
Yes, karibu.
Ni jambo kubwa, ndio maana nimesema awali kwamba ili uwe bora lazima upate matokeo katika timu iliyo bora. Sisi tumejipanga katika hilo na ndio maana nimesema awali kwamba tunajidhatiti kwa sababu tunajua ubora wa Yanga. Umeona, Yanga ni bora, wako katika piki safari hii, lakini wako na weakness zao. Sasa zile weakness ambazo wako nazo sisi ndio ambazo tunakwenda kuzifanyia kazi na tunaamini kabisa kwamba kupitia hizo weakness walizonazo tutaenda kuwaadhibu. Lakini pia ubora wa Yanga sisi tutakuwa nao makini sana, kwa sababu pamoja na kuwa na Yanga wana weakness, wako na ubora wao. Tutakuwa makini na ule ubora wa Yanga ili wasiweze kutuadhibu.
Unavyojua mchezo wa mpira bwana, bila wasemaji huwezi kwenda sehemu yoyote. ALLY Kamwe naye amefunguka yake kuelekea mechi hiyo ya kesho mida saa 10. Msikilize alichokisema.
Kwanza jambo moja ambalo inabidi uliweke sawa. Ukisema tunakwenda kucheza na mtu ambaye ana ubora sawa na sisi, utakuwa unatukosea heshima Young Africans. Mbeya City kwenye michezo 13 ya ligi aliyocheza ameshinda michezo minne tu. Michezo minne tu. Sasa anakuwaje ubora sawa na timu ambayo toka ligi imeanza michezo 11 tumeshinda michezo 9? Hatuwezi kuwa na ubora sawa na Mbeya City. Ni mbingu na ardhi. Wao kinachowafanya watu waone wako bora ni kwa sababu wamekutana na mpinzani ambaye ni dhaifu dhaifu mchezo uliopita hapo wakapata sare. Kwa hiyo imewaaminisha watu kwamba Mbeya City wao kucheza na timu kubwa kama ambavyo ipo Young Africans. Young Africans daraja ambalo lipo kwa hapa Tanzania hakuna. Kwa hiyo mnavyoandika vizuri, andikeni kwamba Yanga wanacheza na timu nyingine ya kawaida kama timu nyingine kwenye ligi. Ukisema timu bora, ina maana rekodi zao zifanane na sisi. Mechi 13 wameshinda 4, anakuwaje bora? Hawezi kuwa bora. Na hii mechi kwetu sisi ni mechi ya kwenda kulipa kisasi. Mkubwa mwenzetu ameshikwa sharubu kama ambavyo Singida walimshika sharubu kule Singida, tukalipa kisasi kwa Mkapa. Ameshikwa sharubu tena Mbeya, maana anatuchosha unajua. Ameshikwa sharubu tena Mbeya, tuna tena kulipa kisasi kwenye mchezo huu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, huu mchezo ni muhimu sana kwetu, sio tu kuongeza point, lakini pia kuitengeneza heshima ya Kariakoo. Watoto wadogo kwa sababu wanakutana na mkubwa mwenzetu wanamchezea sharubu, wanafikiri sasa Kariakoo haiheshimiki. Kwa hiyo sisi tunakwenda kulinda heshima ya Kariakoo, tunakwenda kulinda heshima Ya hapa town, kwamba timu nyingine zikija hapa zijue kuna huyu ambaye sasa hivi kidogo anashikashikwa sharubu, alafu kuna sisi ambao tunalipa kisasi. Unajua tunaifukuzia rekodi kubwa ya kidunia. Hii michezo 49 ambayo tunataka tuifikishe inshallah siku ya kesho, sio historia ndogo, ni historia kubwa ya kidunia. Ndio maana wenzetu Arsenal kutoka mwaka 2003, 2004 ambao wamecreate hiyo rekodi mpaka leo ndio wanajivunia nayo. Kwa hiyo ni historia kubwa. Na ukitaka kujua ukubwa wa hii historia, kipindi hichi ambacho Arsenal alitengeneza hiyo rekodi ya michezo 49 bila kufungwa, kumeshapita timu nyingi bora pale England. Chelsea ikiwa na Jose Mourinho ilishakuwa bora, ikachukua ligi na pointi nyingi zaidi kipindi kile kuliko timu yoyote kwenye Premier League, lakini hawakuweza kuchukua ubingwa bila kufungwa, hawakuweza kufikisha michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Man United mpaka Sir Alex Ferguson anaondoka hawakuweza kufikia rekodi ya kucheza michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Chelsea wameshawataja, Man City hawa kina Pep Guardiola sasa hizi tunaona wanatawala Premier League, lakini hawajaweza kukamata michezo 49 ya ligi bila kufungwa. Kwa hiyo ni sisi tunaoifukuzia na wenzetu Arsenal ndio tunataka tuipate. Kwa hiyo ni rekodi ya kidunia, ni rekodi kubwa ambayo ukishaiweka heshima yako inabakia kwenye ulimwengu wa football. Sasa sisi kesho hatutakuwa na dakika 48 kusimama, hatutasimama dakika 48. Sisi tutasubiri mchezo uishe. Mchezo ukiisha, nimeshawaalika mashabiki wa Arsenal wengi kwenye magrupu yao, nimewatembelea, nimewaalika. Wakiongozwa na huyu rais wao wa mchongo, rais ambao timu iko London, yeye kutwa anashinda kidimbwi. Nimewaalika yeye na wanachama wenzake wote wa Arsenal wa Tanzania waje Benjamin Mkapa, ili ikifika dakika ya 90 Mwenyezi Mungu akijalia, tumeweka rekodi yetu ya michezo 49 bila kufungwa. Sisi na kesho dakika 48, ila mchezo ukiisha dakika ya 90, sisi mashabiki wa Yanga, wachezaji, tutashangilia kwa pamoja kutengeneza rekodi kubwa ya kidunia, rekodi ambayo inashikiliwa na Arsenal peke yake. Kwa hiyo sisi tunaingia kwenye daraja. Kwa hiyo ukizungumza Arsenal unaizungumza Yanga, yaani Arsenal ya Ulaya ndio Yanga ya Afrika. Jambo tumelizungumza kiofisi siku ya leo, na ni kama kuna utamaduni fulani hivi umetengenezwa ambao haujulikani mwanzo wake ulikuwa wapi. Yaani nini, nani aliutengeneza utamaduni kwamba ikifika mechi za kimataifa au ikifika mchezo wa dabi basi hamasa inakuwa kubwa. Unaona maafisa habari wakienda kwenye media tour, unaona activities za hapa na hapa, lakini mechi za kawaida za ligi ambazo timu inakuwa nyumbani hamasa inakuwa ndogo sana. Kwa hiyo tumelizungumza kiofisi na naamini inshallah kutokea kwenye mchezo huu wa Singida, mchezo unaofuata lazima tufanye kitu cha hamasa, kwa sababu hii michezo ya nyumbani hii ni source ya income ya club. Yaani timu ikiwa mwenyeji ni chanzo cha mapato cha hiyo club kupata. Sasa kama hamfanyi hamasa, watu hawaji viwanjani. Kama watu hawaji viwanjani, maana yake mnapoteza chanzo kimoja cha mapato. Mechi inachezwa Jumamosi kwa mfano ya hii ya Mbeya City. Jumamosi na muda ni rafiki kabisa, 12:15. Ni muda ambao watu wameshatulia na shughuli zao, wako free kabisa kuja uwanjani. Kwa nini watu hawaji uwanjani? Kwa lazima tuanze kufanya hamasa na tuue utamaduni ambao uliwekwa pasina kujua nini kilikuwa kimetagetiwa hapo. Kwa sisi tutaanza kufanya hamasa michezo yetu inayokuja nyumbani, na ninaamini kwa raha ambazo mashabiki wa Yanga wanazipitia sasa hivi, hakuna ambaye anatamani kukaa nyumbani kuangalia kwenye TV wakati Yanga inacheza.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.